Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tunapozungumza swala la dufu, kuna mama mmoja mwimbaji ana sauti nzuri, aliulizwa, bwana we, hii sauti nzuri ya kuimba umeipata wapi? Akasema mimi nilikuwa chuoni naimba kasida napiga dufu, ndio baadaye amekuwa mwimbaji. Maana yake madrasa zinatoa waimbaji? Hiyo sio maana ya madrasa.
Mambo ya Mayele umeona? Masawe. Staili ya nani? Staili ya nani? Mayele. Wa Yanga. Mambo ya Mayele umeona? Masawe. Staili ya nani? Staili ya nani? Mayele. Wa Yanga.
Hatujakataza kwamba dufu lisipigwe, lakini utaratibu wa kupiga dufu ufatwe. Kwa hivyo jambo hili mashehe kila mmoja kwa nafasi yake alichukue, sote tuseme, pa kusema tuseme, pa kutoa maelekezo tutoe maelekezo, pa kutoa miongozo tutoe miongozo. Na yule ambaye anayetaka kupiga dufu utaratibu pengine haujui, aende ofisi ya mufti pale akasema, jamani, mimi nina shughuli yangu, nataka kupiga dufu, naelekezeni utaratibu. Ataelekezwa utaratibu, lakini utaratibu ule wanaume wako hapo hapo, wanawake wako hapo hapo, alafu linapigwa dufu, na nyimbo zinazotumika ni zile za tarabu na za mabeni tunaleta katika dini. Bado jambo hili halijakaa vizuri sana. Turudi katika misingi yetu, tubaki katika asili yetu. Dini yetu ya Uislamu haihitaji mambo mengine kuletewa kutoka upande mwingine, inajitosheleza dini yetu. Kwa hivyo ninachokiomba katika hadhara hii, sote tuhimizane katika jambo zima la maadili, na sisi tunaendelea kupita katika madrasa mbalimbali kuangalia namna ya upigaji wa dufu, na hata jana bahati nzuri toka saa 11 mpaka saa 1:30 usiku nilikuwa na mkuu wa wilaya ya mjini Msaraka, tukipita kuangalia maeneo ambayo dufu linapigwa vibaya, na baadhi yao tuliweza kuwapata. Sasa tujitahidi katika jambo hili kwa pamoja, isionekane kwamba ofisi ya mufti ndio inasema. Maana sasa hivi kuna baadhi ya watu wa dufu wamenitungia mpaka kasida, wamenitungia kasida na nyimbo, kwa sababu haya sisi watunge kasida, wanitungie kila kitu, lakini bado tutaendelea kuhimizana swala zima la maadili. Na katika dini sisi viongozi wa dini tunayaona haya yaliyokuwa sio, alafu tunanyamaza. Haiwezekani, sote tuseme kwa pamoja.
Nachoomba kwamba tuendelee kusaidiana sote katika jambo zima la maadili. Katika upande wa dini, dufu linalopigwa kwa kiasi kikubwa linakwenda kinyume na maadili, na jambo hili tumelisemea na tunaendelea kulizungumza, na ndio kipaumbele chetu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.